Chukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Sikiliza mke wangu, kuna tatizo kwa watoto wetu. Kama sio Bakari atakuwa Doris, na kama sio Doris atakuwa Stan.
Ah, sitaki uchulo na watoto wangu, sitaki.
Vipi? Stan. Stan. Amefanyaje?
Sijui.
Stan. Stan. Stan.
Kaka, sijui.
Amefanyaje?
Acheni, subirini, subirini, acheni, acheni. Acheni, naomba nini?
Stan. Stan. Stan.
Kaka.
Nini Stan? Wapi?
Sasa kama huyu ni mwizi amewaibia nini?
Sikamkwapulia mshikaji huyo hapo wewe
Sikiliza brother. Mimi najiandaa kupanda daladala ili niondoke kwenda ofisini. Anapita na kuapua pochi yangu anakimbia kuja huku. Ni mwizi huyu, anatakiwa auawe. Ila kwa sababu nimepata pochi yangu, hakuna tatizo. Sina mengi ya kufanya. Ila uache wizi.
Tulieni, tulieni. Naomba mnisikilize. Naombeni mnisikilize.
Nini?
Kwa kuwa mwibiwaji amekwisha ondoka, hampaswi tena kumhukumu huyu kijana. Alafu isitoshe, hakuna sheria yoyote inayomruhusu yani mtu kumchukulia mwizi sheria mikononi.
Kipeka polisi wanarudi hawa bwana.
Kama mnamkamata ni mwizi kama huyu, wajibu wenu kumpeleka polisi. Na polisi ndiyo chombo maalum cha kuweza kuwashtaki wizi kama hawa. Sasa mimi nasema hivi, mtu yoyote atakayemshambulia huyu kijana, mimi nitadili naye kwa sheria.
Wewe kama nani?
Nini tulia sasa nini? Bodi kubwa, utafuti kazi unasubiri watu waibe wapige.
Sio kila mtu akumwibia
wewe. Kwa time wewe unaleta shobo.
Stani.
Kaka, nini? Nini kaka? Kaka ni amka, kaka.
Ngoja mdogo wangu tulia.
Sawa.
Stani.
Kaka, Kaka. Kaka.
Sikiliza shemeji, wewe nimechoshwa sana na tabia zako hizi za wizi. Ingawa wewe na dada yako ndio watoto wawili pekee kwa wazazi wenu na unaipaswa kuja kumtembelea mke wangu mimi mara kwa mara. Kitale, leo nimekusaidia pale walitaka kukuua. Nataka ufahamu kuwa hiyo ndio itakuwa safari yangu ya mwisho kukusaidia. Na dada yako nitakwenda kumweleza. Nadhani hata yeye atasikitika akisikia vitendo unavyofanya. Na kuanzia leo ni marufuku kufika kwangu Kitale.
Nisikilize shemeji. Hata kama usingeweza kunisaidia wakati wale majamaa akinishambulia, mimi ningeweza kufanya ujanja wangu na ningewachomoka. Na hata kama ukitaka nisifike nyumbani kwako, mimi naona fresh tu. Kwanza kati ya nyumba na yako nyumba, waitwe watu wenye nyumba na unatoka. Mimi naona takataka tu. Achana na mimi shemeji.
Sikiliza nikwambie Kitale.
Nini?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Simu sina ita hii. Nani?
Bakari.
Pokea basi.
Bakari.
Stani amefariki baba.
Eh?
Kumbuka siku zote za mwizi huwa ni 40. Sasa we subiri siku au muda na siku yako itakapofikia, ndipo hapo utakapoachia wazazi wako kilio pamoja na dada yako. Mimi siku hiyo nitafanya sikukuu Kitale.
Sikukuu?
Ndiyo sikukuu.
Christmas, Pasaka au Eid al-Fitr. Mwanamume achaguliwi kazi. Kwanza huwezi kutabiri kifo changu. Nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Potelea mbali. Uchawi hauendi kwa mentali. Achana na mimi.
Anasemaje?
Anasema Stani.
Kafanyaje Stani mwanangu? Kafanyaje Stani mwanangu jamani?
Tulia, tulia kwa tulia.
Hapana.
Tulia, tulia nakwambia. Sawa.
Salome huyo.
Mdogo wangu.
Sasa kwa kupendeza huko. Unaenda?
Naelekea kazini sasa hivi mdogo wangu. Si unajua tena.
Unaenda kazini? Sasa mbona roho mbaya wewe? Kwani una taarifa za msiba?
Msiba?
Eh.
Msiba nani tena?
Si Stani.
Stani?
Shikamoo baba. Baby. No. Vipi? Mbona kama uko sawa? Baby. Mbona uko hivyo? Kuna tatizo gani?
Kuanzia sasa sihitaji kabisa Kitale afike ndani ya nyumba hii.
Hivi vitu jua vinaendaga kwa watu wastaarabu, kwa sababu ustaarabu. Vipi?
Poa, inakuwaje?
Freshi.
Nini shida, nini tatizo?
Hivi kwani binadamu mwingine hauna roho za imani?
Wewe amaanisha nini?
Anazingua.
Au mwanangu katika watu wanaotuona makolo na yeye mmoja wapo anatuona sisi makolo.
Hapana, mimi wala sipo huko.
Sasa issue vipi sasa?
Hivi hapa kote huu mtaa mzima watu wote wako msibani.
Msiba?
Msiba.
Msiba
Niamlika wako msiba wa mchana.
Nani kafa?
Si yule dogo bwana anatia virangirangi hapa wewe.
Nani?
We, yule mwenye vibichi yule.
Stani Bakora kafa.
Mwanangu.
Kwa nini umeondoka?
Pole mama, pole
Kaka.
pole mama.
Jamani.
Mama nangu mama.
Kitale.
Ndio.
Mume wangu, unajua fika mimi na Kitale ni ndugu. Sasa unavyosema asije hapa na yule ni ndugu wangu wa damu, itakuwaje? Yule ndo ndugu yangu peke yake alobakia.
Mariam, mimi huwa sirudi vitu mara mbili mbili. Nimeshakueleza Kitale asifike hapa. Alafu isitoshe usiniambie mimi hadithi zako za pauko pakawa. Eti palikuwa wakati hapakuwa. Siku zote sio wanaosema ndio kazani ndio Mariam, wengine sio.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Ndio kafa.
Niache kidogo bwana. Yule dogo tozi tozi blazameni.
Sikile kidogo kile kama ukikiangalia kama kitoto cha mama hivi kile.
Nashangaa nyinyi mko hapa makazi yangu tengeneza tengeneza. Nini? Twendeni bwana msibani.
Kilichomuua
Jamani, mjui kama kwa umwe. Alikuwa anatumia tumia madonge ya mjui.
Koko.
Abe.
Koko.
Abe.
Unamfahamu Kitale?
Hapana, simfahamu.
Hakuna kijana yoyote ambaye anakujaga na mama yako hapa?
Hapana.
Sasa naomba unisikilize. Tena utulize kichwa chako unisikilize kwa umakini. Huyo Kitale ninayemzungumzia ni mdogo wake mama yako.
Alikuwa na ngoma.
Ana ngoma wewe tangu zamani nakwambia.
Mama.
Vijana.
Kafa lini?
Kufa. Sio, mbona hiyo yaani hivi punde tu taarifa zinakuja kufa.
We.
Nashangaa nyinyi mko hapa. Twendeni bwana msibani.
We nenda, si tupo hapa.
Nenda mwanangu.
Mpo.
Si bado tupo mwanangu.
Sema nini sasa? Ukifika muda msosi nini wewe tusitue.
Sasa mimi sihitaji huyo Kitale afike hapa. Endapo ukimwona amefika hapa au ukisikia ni mama yako anazungumza na huyo Kitale, basi naomba uniambie. Umenielewa Koko?
Unasikia? Yaani sisi ndo majemedali. Tukiamua jambo fulani liwe linakuwa. Na tukisema hatutaki, tumekataa, hatutaki. Hata ufanye. Safi. Kwema baba. Kuna usalama?
Muona babu, kwa sababu kuna watu jua wanajifanya kama ile watu watojua sana, lakini
Bwana dada. Vipi?
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Na kingine, hili swala iwe siri yetu kati mimi na wewe. Sawa?
Sawa baba.
Unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Basi twende basi.
Hello?
Halo, habari?
Safi, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Hamisi. Una taarifa ya msiba ya Stani kufariki?
Stani?
Ndio.
Stanley kama?
Ndio yeye.
Lini?
Amefariki leo asubuhi.
Halo.
Vipi? Umeshaweka dawa?
Bado.
Sasa unasubiri nini? Fanya haraka.
Baba. Baba.
Mipango ya Mwenyezi Mungu tena imeshatokezea.
Brother.
Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Unaenda wapi sasa?
Umejua kitu gani? Asiagi hapo msibani wawe. Au sio?
Hafizi. Huyu ni mdogo wangu.
Selekta.
Hivi kweli Kobelo mdogo wangu, msibani unakuja na singlet kama hivi?
Eh?
Si basi tu brother. Masharti tu. Basi.
Na viatu viko wapi?
Mke wangu, kuna habari sio nzuri.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Kumetokea msiba. Stani amefariki.
Stani? Stani ndo nani?
Ni mdogo wake na yule mke wangu wa zamani niliyemwacha kabla sijakuoa wewe. Nadhani nilishakuelezea kila kitu na unamjua, anaitwa Doris.
Hali ya maiti humu ndani haiko sawa. Tayari maiti imeshaanza kutoa harufu.
Uko wako.
Yaani utasema ni mtu ambaye aliyefariki siku mbili nyuma.
Maskini mdogo wangu jamani. Mdogo wangu.
Shoga yangu, umeisikia hiyo harufu?
Naisikia shoga yangu.
Hivi unajua hiyo harufu inatoka chumba hiki?
Nafahamu.
Nenda kakae kae huko. Sawa. Pombe ukiona zimeishaisha ndio uje msibani. Na ubadilishe singlet na uvae viatu. Umenielewa?
Masharti hivi brother wewe. Huo msiba wa watu una masharti hivyo. Ungekufa ungeka masharti.
Nitakutia mimi mzee. Acha. Ananichanganya ndugu yangu mimi.
Usifanye. Mwelekeze kile kinachostahili kumwelekeza akifanye kwa wakati huu.
Potea hapa. Ondoka. Toka, toka, toka.
Ya kufa wewe unaleta masharti.
Mke wangu, labda kuna kitu chochote ambacho nimekukosea. Sasa Kama hakuna kitu ambacho nilichokosea, ni kitu gani kimekufanya ubadilike ghafla? Sikia mke wangu, Stani alikuwa ni shemeji yangu. Yule mke wangu wa kwanza niliyemwacha Doris, ambaye nilishakwisha kuelezea. Stani ni mdogo wake baba mmoja mama mmoja. Sasa nisipotokea kwenye msiba, majirani watanifikiria tofauti mke wangu. Alafu ukizingatia yule ni binadamu. Nikienda kwenye msiba hata wewe nitakuwa nimekuwakilisha mke wangu. Sasa sijui hapo kuna tatizo gani.
Kuniwakilisha mmangu?
Ndiyo.
Koko. Abe mama. Njoo.
Ugomvi tatua, tumie hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno